Lakini narudia pale pale ya kwamba hiki chote ambacho kinaendelea tumesababisha sisi wenyewe Simba Sports Club, na sisi wenyewe ndio ambao tuna uwezo wa kubadilisha hii kadhia. Kwa hiyo kila mwana Simba lazima atambue hilo, na hasa hasa wachezaji wa Simba watambue kwamba watakapoona bango limebandikwa aone kwamba mimi ndo nimesababisha lile bango kubandikwa. Kwa hiyo wakati ujao afanye linalowezekana, hiyo kadhia isijitokeze tena. Wanasema mwiba unatokea ulipoingilia. Kwa hiyo ni sisi wenyewe Simba Sports Club tuna hiyo mandate ya kutoa mwiba ambao umeingia kwenye mguu wetu. Maendeleo ya wachezaji wetu wanaendelea vizuri sana. Mara ya mwisho baada ya mchezo wetu wa tarehe 5 tulipata majeraha ya wachezaji wawili ambao waliumizwa makusudi katika mchezo huo. Wa kwanza alikuwa ni Kibu Dennis ambaye alipata majeraha akashindwa kuendelea na mchezo, aliumia enka na akapewa muda wa mapumziko akaukosa mchezo uliofuata dhidi ya Namungo na ameshapona hivi sasa yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa Tanzania. Na mwingine ambaye alipata majeraha katika mchezo huo ambaye aliumizwa makusudi ni Sadio Kanouté, naye vile vile alipewa muda wa mapumziko akapumzika akakosa mechi moja dhidi ya Namungo na kwa sasa anaendelea vizuri. Mgeni rasmi katika mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas safari hii watakuwa ni mashabiki wa Simba Sports Club. Yaani wale wote kwa ujumla wao watakaokuja uwanjani siku hiyo ndio ambao watakuwa wageni rasmi katika mchezo huo. Kwa nini tumeamua kuwapa wao hadhi ya kuwa wageni rasmi katika mchezo huo? Kwa sababu kwanza wametoka kushinda tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Hii hapa. Kama wametoka kupata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika, maana yake ni kwamba ni lazima na sisi tuwapongeze na tutambue mchango wao, na mchango wao ni kuwakabidhi mechi ya tarehe 25 na wao kuwa ndio wageni rasmi katika mchezo huo. Kwa hiyo kila mwana Simba ambaye ataingia uwanjani tarehe 25 ajitambue ya kwamba yeye ndiyo mgeni rasmi katika mchezo huo. Kwa hiyo niwaombe wageni rasmi waje uwanjani tarehe hiyo. Na mchezo huu dhidi ya ASEC Mimosas ndio mchezo ambao Simba Sports Club tunahitaji zaidi mashabiki kuliko michezo yote ambayo imewahi kupita, kwa sababu timu yetu inahitaji morali ya hali ya juu tuweze kufanya vizuri. Tunafahamu hatujakuwa na matokeo mazuri katika mechi mbili za mwisho. Tunafahamu wapo mashabiki ambao tayari mioyo yao imeshakufa, morali imepotea, lakini kama haitoshi wapo wenye hasira zao. Niwaombe tu wana Simba ya kwamba tusahau yote yaliyopita, tuangalie jambo ambalo liko mbele yetu. Jambo ambalo liko mbele yetu ni tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas. Tumeshapoteza huko nyuma, hatutakiwi kwa namna yeyote ile twende tukapoteze mchezo unaofuata, kwa maana mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Na huu ni mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Maana yake ni kwamba ukikubali kupoteza mchezo huu tena nyumbani, unajiweka katika mazingira magumu kweli kweli. Ili uweze kufuzu kwenda hatua inayofuata ya robo finali, ni lazima ukusanye alama 9 za nyumbani, alafu utakwenda kuangalia katika viwanja vingine. Mwaka jana tulikuwa na wakati mzuri, tulipoteza alama 3 hapa Benjamin Mkapa, lakini bahati nzuri tukaenda tukachukua alama 3 Uganda, tukachukua na 6 za nyumbani zikawa 9, tukaenda hatua ya robo finali. Ya jana sio ya leo. Safari hii tunahitaji kuwa na uhakika wa kuchukua alama 9 Benjamin Mkapa, alafu hesabu za ugenini zitaanza hapo baadaye, na hesabu ya hapa nyumbani inaanza tarehe 25. Hivyo ni waombe wana Simba wale wote ambao bado mioyo yao inavuja damu, bado wana hasira, bado wana chuki, bado wamemind, ni waombe tu ya kwamba hayo yote tuyasahau.
Hayo yote tuachane nayo, hayo yote tuwaweke kando hivi sasa. Tuangalie lililo mbele yetu. Lililo mbele yetu ni tarehe 25. Tukifanya mastighara tukapoteza na mchezo huu, manake ni kwamba tunazidi kuharibikiwa zaidi. Sasa tusikubali kuharibikiwa zaidi ili tuje tunyoshiane vidole. Muhimu tufanye hivi sasa homework yetu ya kwenda uwanjani. Sisi wageni rasmi, kwa maana mashabiki, tuendelee kutimiza wajibu wetu kama ambavyo tumekuwa tukitimiza wajibu wetu siku zote. Safari hii twendeni uwanjani, twendeni tukawape moyo wachezaji wetu, twendeni tukawaambia kwamba tunaanguka pamoja, tunasimama pamoja kuipigania Simba yetu. Simba hii inahitaji watu wengi zaidi, na watu wengi ni mashabiki wake wa Simba Sports Club. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, tuna kitu ambacho tunapaswa kuthibitisha tarehe 25, vitu viwili. Cha kwanza ni kuthibitisha kwa vitendo na kuwazodoa wale wote ambao wanabeza kwamba sisi sio mashabiki bora. Pamoja na kupata matokeo mabaya katika mechi mbili za mwisho, lakini tuna wajibu wa kwenda kuthibitisha kwamba sisi ni bora kwa kuja wengi uwanjani. Kila mmoja atashangaa kwamba hawa ndio watu ambao wametoka kupoteza mechi mbili, lakini mechi iliyofuata wamekuja uwanjani kama kawaida. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo tunapaswa kwenda kuthibitisha siku hiyo, ili kila mtu aamini ya kwamba sisi ni mashabiki bora. Lakini jambo la pili, tuna wajibu mkubwa wa kwenda kuipigania Simba yetu. Simba itapiganiwa na itasaidiwa na wanasimba wenyewe. Kwa ndugu zanguni wanasimba, pamoja na yote ambayo unayo katika moyo wako, lakini wewe ni shabiki wa Simba, sio shabiki wa mtu. Fanya unachoweza tarehe 25 uje uwanjani kuja kuiona Simba yako. Ukisusa manake unaisusia Simba yako. Ukinuna manake unainunia Simba yako. Haumkomoi mtu, unaikomoa Simba yako. Na sisi ndio wenye wajibu wa kuipigania Simba yetu, kuilinda Simba yetu, kuitetea Simba yetu no matter what.